Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu katika makala hii fupi na muhimu ili uweze kuziona changamoto, maazimio, mipango na mikakati ya serikali hii katika kuihuisha bandari ya Zanzibar kupitia shirika la bandari linalosimamiwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar. Huyu hapa ni waziri mwenye dhamana Dr. Khalid Salum Mohamed akielezea changamoto zilizopo katika bandari hiyo kwa kipindi kirefu tangu kuasisiwa kwake mnamo miaka ya 20.
Bandari yetu tulionayo ya Malindi ni bandari ambayo imejengwa miaka mingi sana iliyopita, kama sikosei kwenye miaka ya 20, 1920, pengine ujenzi pia uliendelea 1925, miaka mingi sana. Na wakati huo idadi ya watu ilikuwa kidogo, lakini pia na volume ya biashara wakati huo ilikuwa ndogo. Hata size za meli ambazo zilikuwa zinakuja Zanzibar nazo zilikuwa sio za ukubwa huu uliopo sasa. Vyombo vilivyokuwa vikitumika wakati huo sio vyombo vinavyotumika sasa. Mimi nakumbuka kwenye miaka ya 70 hapa meli tulizokuwa nazo ile MV Africa na MV Jamhuri, na saizi zake tulikuwa tunaziona. Hizo ndo za abiria. Sawacha meli za mizigo, makontena zilizokuwa zikija wakati huo, na sasa ni vitu viwili tofauti. Sasa tumekabiliwa na changamoto, na hii ni jambo ambalo liko wazi. Na kwangu mimi changamoto kubwa ambayo inatukabili katika bandari ya Malindi ni nafasi. Kubwa hilo kwamba bandari yenyewe ndogo, ilijengwa miaka hiyo na sasa hivi imeshazidiwa. Tuna berth namba 1, ukuta kwa maana namba 1, namba 2 na namba 3. Uwezo wetu ikija meli kubwa labda ya urefu wa mita 180 inaweza ikakaa moja tu, na huku berth namba 3 inaweza ikakaa meli ambayo pengine ina urefu wa mita 80, mita 90. Lakini changamoto ya pili ambayo tulikuwa tumekabiliana nayo pale ni vifaa. Tulikuwa na uhaba wa vifaa. Tatu, mifumo ya kufanyia shughuli za kibandari, operations za bandari, nayo tulikuwa hatuna.
Baada ya kuziona changamoto hizo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imebaini kwamba iko haja ya kubadili mtazamo na kuangalia namna ambavyo serikali itaweza kuleta mabadiliko hayo ambayo tayari mipango imekwisha anza na kwamba kinachosubiriwa ni wakati wa kuanza utekelezaji wake mara baada ya kukamilika kwa mipango hiyo yenye tija kubwa kwa Wazanzibari wote, kama anavyoeleza Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum.
Na hatua ya kwanza tulisema kwamba twende tukafanye kuongeza kina cha ile berth number 3, sababu ilikuwa tayari imeshajifikia na ilikuwa haiwezi tena meli kwenda pale, ingeliweza kuganda kwa sababu tayari mchanga umeshajaa. Kwa lazima twende tukaifanyie dredging, tuondoe mchanga, tuongeze kina cha maji kufikia mita -6. Kazi hiyo ilifanyika kwa haraka sana, na ndio maana sasa hivi unaona baadhi ya meli zile zenye uwezo wa kufunga katika berth number 3 zinafunga katika ukuta ule. Na hilo lilifanyika kwa haraka sana katika kunusuru hali ya msongamano uliokuwepo pale bandarini, msongamano wa meli zenyewe, lakini pia msongamano pia wa makontena ambayo yanaingia na kufanya kwamba space isiwepo, hasa katika kuweza kufanya kazi vizuri ndani ya eneo lile. Lakini la pili, kuna hili suala la nafasi. Tukasema tunafanyaje kuongeza nafasi? Kwa hivyo kwa akili ya haraka haraka sisi tuliona kuna maeneo kwanza ndani ya bandari yenyewe tungeweza tukapata space kidogo.
Kuna mabanda mle ambayo bila shaka yana utaratibu wake wa kuvunjwa, kwa sababu eneo lile lote linasimamiwa na UNESCO. Ni eneo la urithi, linasimamiwa na UNESCO, lina utaratibu wake. Lakini la kwanza tulisema lazima tuongeze space, kwa sababu tatizo letu ni nafasi. Sasa mle ndani tuliona kuna nafasi baada ya kuyaondosha baadhi ya mabanda, na tungeweza kupata mpaka square mita 1700, na kwenye eneo hilo lingeweza angalau kuweka makontena 500, kustack makontena 500 katika eneo hilo. Lakini hiyo haitoshi. Tukasema pia tunaweza tukenda off-site, eneo nje ya bandari, katika jitihada ya kuongeza nafasi. Sasa nje ya bandari twende wapi? Tukasema lazima twende katika hatua za muda mfupi, tulifikirie eneo la Bwawani. Kwa tukaanza shughuli ya kujenga concrete slab katika eneo la Malindi, na nafikiri mmeliona lile. Lakini tunafikiria sasa eneo lile tulitumie kama ni eneo sasa la kufungulia makontena, kufungua hayo makasha yenyewe, kwa maana stripping of containers ifanyike pale badala ya kufanyika kule ndani, sababu space kule ndani haitoshi. Eneo lile lina ukubwa wa square meter 4000. Kwa tukianza kuja hapa Bwawani, kule tutapungua pressure, tutapunguza pressure. Na hilo ndio lengo letu, lengo la serikali, lengo la wizara, lengo la shirika, tupunguze pressure kule ndani. Lakini pia tuna tatizo la makontena, pengine hamwezi kujua makontena mengi yaliyopo pale bandarini, mengine matupu. Meli zinakuja zina dump makontena 500, 600, meli moja zikiondoka, ikiwa yale hayaondoshwi yana pile up na yanafanya sasa nafasi kuwa zaidi finyu ya kuweza kufanya marshalling katika eneo la bandari. Tukasema na hili tulifanyie dawa yake katika jitihada hizo hizo za serikali. Dawa yake ni kwanza kuhimiza meli zije kuchukua hizi empty zao, haya makontena ambayo ni matupu, zije meli sasa kuyaondoa. Lakini tukasema pia katika kuongeza nafasi hiyo hiyo, hebu kwa muda mfupi huu twende Maruhubi pia. Kwa Maruhubi sasa hivi tunafanya kazi ya ziada, na nadhani leo shughuli zinaendelea katika eneo la Maruhubi, nalo ni kwa muda, ili kuanza kuondoa ule msongamano wa makontena katika bandari ya Malindi. Kwa hiyo pale sisi tumekusudia kuweka makontena makasha matupu, empty.
Baada ya kuainisha kuhusu mipango na mikakati ya serikali kuhusu bandari ya Zanzibar, hapa anatugusia kidogo kuhusu uimarishwaji na ukuaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume, akianza na historia fupi kuhusu hatua zilizochukuliwa katika kuuboresha tangu ulipoasisiwa mpaka hatua iliyofikiwa sasa katika ukuaji na utoaji huduma.
Sote ambao tulikuwa tukitumia uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume huko nyuma na sasa, tunajua changamoto zilizokuwepo huko nyuma, changamoto za uwanja wenyewe, na pale pia tulikuwa na ufinyu wa nafasi. Tulikuwa na Terminal 2 peke yake, jengo la abiria la Terminal 2, kwa sababu Terminal 1 ni lile jengo linalotumiwa na viongozi na wageni mashuhuri. Terminal 2 ndo lile ambalo tulilokuwa tukitumia kabla ya kujengwa Terminal 3. Na ndege zote zilikuwa zinakuja zinashuka kwenye Terminal 2. Na abiria wote domestic na international tulikuwa tunatumia Terminal 2. Watoa huduma tulikuwa nao Transworld, mara walianza Zati wakaja na Transworld, na ndege zote zilikuwa zinahudumiwa na makampuni mawili haya, ya ground handling, na uwanja ulikuwa ule ule na ni terminal ulikuwa ile ile. Serikali ikaona kwamba kuna haja sasa ya kupanua nafasi kwa ajili ya kuwa na kuendana na ongezeko la abiria, lakini ongezeko pia la watalii wanaotembelea visiwa vyetu. Kwa serikali ilianza katika awamu tofauti kufikiria kujenga na baadaye kuanza kujenga jengo la abiria la Terminal 3. Jengo limejengwa, lilichukua muda kwa sababu mbalimbali, sitaki kuzieleza hapa, lakini hatimaye jengo limefunguliwa. Lakini kama nilivyosema, huduma na sisi wengine wasafiri zilizokuwa zikitolewa wakati ule tulikuwa tunaziona. Ufinyu wa vifaa ulikuwepo, ufinyu wa magari ya kuchukulia abiria ulikuwepo. Serikali ikaamua kwa dhamira njema kabisa ya kuimarisha huduma za uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume ili uendane na viwango vya kimataifa. Naomba hapa nirudie kwamba dhamira ya serikali ni kuimarisha huduma za uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume ili huduma hizo ziendane na viwango vya kimataifa. Na huduma za Terminal 3 hivi sasa, kwa aliyebahatika kupita pale, ni huduma ambazo naamini na tunasikia wanaopita wanatuambia kwamba zimeimarika zaidi na ni bora katika nchi nyingi za Afrika Mashariki na Kati.
Akiainisha kuhusu ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na matumizi kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, huyu hapa ni mkurugenzi mkuu wa Bandari Zanzibar akibainisha namna serikali ya awamu ya 8 ilivyo makini katika kuhakikisha kwamba hakuna mwanya rahisi wa kuvujisha fedha za serikali na kupotea kusikojulikana.
Tumeipokea bandari wakati tulikuwa tunakusanya kwa mwaka uliopita kabla ya hapo, yani ya 34 bilioni. Mwaka huo tunazungumzia mwaka 2020. Okay. Sasa tulianza na 34 billion Novemba, tukawa na almost nusu ya mwaka kuweza kuimaliza, tukaweza kufunga ule mwaka wa mwanzo kwa 37 billion. Baada ya pale tukaenda katika huu mwaka ambao uliomalizia mwaka 2022 ambao tumefunga kwa kufikia bilioni 43. Kwa hiyo ukitizama tulipotoka kwa 34 bilioni mpaka 43 bilioni, tumeweza kuongeza mapato kwa kiwango cha asilimia 26.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka umejionea mwenyewe namna ambavyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 yenye maono na maazimio tofauti inavyoweza kuzikabili na kuzitatua changamoto zinazokwamisha na kuchelewesha maendeleo. Bila shaka kupitia jitihada, uthubutu na ubunifu huu utafikisha Zanzibar katika nchi ya ahadi kupitia uchumi wa buluu ulioambatanishwa na neema tupu. Endelea kuangalia na kufuatilia Al Fatah TV Online ili ujionee mengi mazuri.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.